Jinsi ya kufuta laana. How to neutralize a curse. Ndio somo nililo nalo. Jinsi gani ninaweza nikafuta laana. Fungua nami kitabu cha Isaya sura ya 24 na mstari wa 6. Isaya 24 na mstari wa 6. Tutaanzia hapo. Neno la Mungu linasema ndio sababu laana imeila dunia hii. Aongei kuhusu dunia ijayo, dunia hii. Na hao wanaoikaa, warokole na wasiookoka, wao wanaoikaa, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Laana imeila dunia hii. Sikiliza, hakusema mapepo. Tumefundishwa sana kuhusu mapepo, lakini hatujajua kuhusu laana. Biblia inasema kila pande utakapotembea, penye utaenda kufanyia kazi zako, mahala popote ambapo utapita, laana ipo. So kama kuna elimu ambayo unahitaji, lazima ujue jinsi gani naweza iondoa ili kazi zako ziende. Na unisikilize mtu wa Mungu, kama unatamani kutembea katika ushindi, kama unatamani kutembea katika mafanikio, kama unatamani matokeo katika maisha yako, ni lazima ujue kupambana na laana. Lazima ujue jinsi ya kuitambua na jinsi ya kuiondoa. Mtu asiwahi kukudanganya. Biblia inatuonyesha laana ipo, utakutana nayo. Sio kwamba wewe umelaaniwa. Mahali utakapoenda kuweka biashara yako, Biblia inasema laana ipo. Baadhi ya watu ambao utawaleta wafanye kazi na wewe, umebarikiwa, Kristo amekubariki, lakini mahali ambapo utaenda kufanya kazi zako, laana ipo. Baadhi ya watu ambao utawahusisha katika biashara yako, laana ipo juu yao. So hili somo halikufundishi kuhusu wewe umelaaniwa, bali linakufundisha ni jinsi gani naweza nikaifuta laana. Lengo la Mungu juu ya maisha yako, anataka uishi maisha ambayo hayana laana. Ndio lengo la Mungu hilo. Ndio kusudi la Kristo. Ndio sababu ya uzima wa milele. Anataka uishi maisha ambayo hayana laana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 na mstari wa 3. Ndio lengo ambalo Kristo analo kwako, uishi maisha ambayo hayana laana. Biblia inasema wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwemo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. So kuna maisha ambayo yanashinda laana. Nisikilize kwa umakini. Yapo maisha, zipo kanuni, zipo njia ambazo zinafuta laana. Zina uwezo wa kuondoa laana ambayo ipo juu ya familia yako. Zina uwezo wa kuondoa laana ambayo ipo juu ya kazi zako. Zina uwezo wa kuondoa laana ambayo ipo juu ya maisha yako. Nisikilize, laana ina picha. Laana sio tu tamko, laana sio tu neno, ina picha ambayo inaumba. Kwa matokeo yake, kwa vitendo vyake, unatakikana uwe na macho ya kiroho kujua kwamba hii ni laana. Ina picha. Nisikilize kwa umakini. Mtu anapoenda kusoma udaktari, mojawapo ya vitu ambavyo anafundishwa kujua picha ya magonjwa. Yaani atakapokutazama na dalili utakazoonyesha, anajua hii ni malaria. Ana picha ya ugonjwa. Atakapokutazama na dalili utakazoonyesha, anajua hii ni amoeba, hii ni amiba hii. So hauwezi ukawa daktari ambaye una uwezo pasipo kujua picha ya ugonjwa. Matokeo yake ni kwamba udaktari wako utakuwa wa kubahatisha. Na ndio sababu laana ina picha. Ni jukumu lako wewe na mimi ukomae ili uwe na uwezo wa kuitambua. Unaweza itambua ikiwa juu ya biashara yako na uifute. Unaweza itambua ikiwa juu ya maisha yako inajaribu kujilazimisha na uifute. Kinachokusumbua, ndio sababu uliona Isaya alisema hivi, Ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Ana macho lakini haoni. Ndio sababu nilikuwa nakufundisha somo la ufunuo. Yaani usipokuwa na uwezo wa kuona, kuna eneo ambalo unaweza enda hivi, na ninapoingia tu najua hapa kuna laana. Ili nikaweze kusonga lazima itoke, ndio ufanikiwe. Na ndio sababu Biblia inasema usipande katika miba, tifua udongo. Kwa Kiingereza anasema don't sow in thorns, break your fallow ground. Lazima uwe na uwezo wa kujua. Look, umeanza vyema haimaanishi utaendelea vyema. Laana ni silaha ambayo adui anayo, atajitahidi kuisukuma kwako. Ukijua na uitambue na utumie nguvu ambayo Mungu amekupa na kufundisha hapa, una uwezo wa kuifuta na maisha yako hayatakuwa na pando shuka tena. Sababu inayofanya unavamiwa pasipo kujua, unajikuta katika matukio ambayo unashangaa ni nini, ni kwa sababu haujagundua picha ya laana. Nisikilize mtu wa Mungu, jua ya kwamba kuna falme mbili, falme zipo mbili ambazo zinang'ang'ania maisha yako. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa giza. Katika ufalme wa Mungu, Mungu anatumia baraka. Katika ufalme wa giza, adui anatumia laana. So matukio ya maisha yako yanategemea ni ufalme upi ambao unaendesha maisha yako. Matukio ambayo utaanza kuyaona, matendo ambayo yanatendeka juu yako inategemea ni ufalme upi ambao umeingia katika maisha yako. Kama ni ufalme wa Mungu ambao umesimama na wewe, utaona baraka ambayo inatenda kazi juu yako. Baraka ni nguvu za Mungu ambazo zinakusaidia uende mbele. Nikitumia Kiingereza, a blessing is God's power that works for you to progress. Ni nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi kuhakikisha unasonga mbele ama unafanikiwa. Hiyo ni baraka. Laana ni nguvu za kuzimu ambazo zinafanya kazi kinyume na wewe kuhakikisha zimekushusha. Kwa Kiingereza, a curse is an evil force working against you to bring you down. So hauwezi ukafanikiwa mahali pa laana, kwa sababu ni kama kimbunga fulani, unataka kwenda mbele kinakurudisha nyuma. That's why mtu aliye na laana unaweza fanikiwa kuchukua hatua mbili mbele, alafu ukachukua hatua 25 nyuma. So maisha yako hayasongi, unajua, kwa sababu kuna nguvu inafanya kazi kinyume na wewe. Ndio sababu mojawapo ya elimu ambayo Mungu anataka uwe nayo, anataka ujue jinsi ya kuifuta, jinsi ya kuivunja. Kristo jukumu lake la msalabani alikuja akupe uwezo wa kuvunja laana. Aliivunja akakupa uwezo ya kwamba nenda popote utakapoiona ivunje. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 14 hadi 13 hadi 14. Galatians. Kristo alikupa uwezo huu. Aliivunja kwanza yeye mwenyewe. Alipoivunja akabeba mamlaka, akaja kwako akakwambia, sikiliza, Isaya amesema dunia yote ipo chini ya laana. Tazama, nakupa uwezo wa kukanyaga nge, ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za shetani. So alikupa nguvu sio ya kunena tu kwa lugha, ya kuvunja na kufuta laana. Usipoitumia ni vigumu kufanikiwa chini ya laana, whether ni mchungaji, whether ni mwanabiashara au mwanandoa. Unaona hii? Kristo sio kwamba ata. Biblia inasema Kristo alitugomboa katika laana ya Torati. Alitunasua. Alitupa mamlaka dhidi yake. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie. Nikifika pale, hebu tulia kidogo. Haiwezekani baraka iwe juu yako kama laana ipo. Ndio sababu Kristo alikuja aiondoe laana ili, naona ndio sababu ameanza ili kwamba kuna kizuizi cha baraka ambacho ni laana. Ndio sababu anasema Kristo alituokoa na laana ya Torati, aliondoa kwanza, ili baraka ya Ibrahimu Iwafikirie. Ilikuwepo lakini haiwezi ikakufikia. So laana ni kizuizi cha baraka. We ni mtoaji, we ni muombaji, wewe ni mtumishi, lakini laana itakuzuia baraka isikufikie. Yaani ukitumia ili andiko mahali nimefika utagundua kitu kimoja. Laana ni kama mwavuli. Ni kama mwavuli. Mvua inanyesha lakini haikunyeshi. Jua linawaka lakini halikufikii. Ni kama mwavuli fulani. Ndio sababu anatumia neno ili baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Laana inapinga ahadi za Mungu zisitimie kwako. So kama kuna ahadi ambayo unayo moyoni haifikii kwako, haidhihiriki kwako, mojawapo ya kizuizi ni laana. Na ndio sababu Kristo alikupa mamlaka ya kwamba lo, ukipata ahadi yangu haitimii kwako, shughulika na laana. Ukipata baraka yangu ambayo nimekuunganisha nayo kwa Abrahamu haikufikiri, hebu cheki laana. Na wacha tusonge mbele kidogo. Laana hufanya nini? Hii ninayokufundisha ndio picha ya laana, ili uitambue juu yako, uitambue katika eneo, uitambue juu ya vitu. You see, laana inaweza kaa kwa vitu, laana inaweza kaa mahala, laana inaweza kaa kwa mtu. Kuna andiko katika Zakaria sura ya 5, sikuliweka hapo. Anasema na hii laana ni kama gombo ambalo lilikuwa linapaa, itakapoingia ndani ya nyumba itatafuna mpaka mimo, mpaka na miti, mpaka na milango yake. So inaweza kaa juu ya vitu. Laana inaweza kaa juu ya biashara yako. Laana inaweza kaa juu ya taaluma yako. Laana inaweza kaa juu ya uchumi wako. That's why hizi ninazokufundisha ni picha. Ukishaanza kuona dalili hizi, tumia haya mamlaka ya Wagalatia ambayo umepewa na Kristo. Usisubiri mchungaji. Tumia hekima hii ambayo unapewa leo, iondoe laana. Laana inaweza kuwa kwenye eneo. Laana inaweza kaa mahala. Laana inaweza kaa juu ya kazi. Laana inaweza kaa kwenye eneo. Laana hufanya nini? Takupa na maandiko. Takupa na maandiko kabisa. Lazima uitambue. Number 1, laana ndio inayosababisha uchungu wa kila mara juu ya maisha yako. Continuous sorrow. Hakuna mahali ambapo laana itakuwa na kuwe na furaha. Nataka niifafanue. Hauwezi ukawa mahali pa laana au katika kitu cha laana au katika mazingira ya laana na ukawa na furaha. Laana inapoingia juu ya mtu, kitu cha kwanza inatafuna furaha. Ulishawaiona mtu ambaye alipokuwa hana kazi hana furaha, amepata kazi hana furaha, alikuwa hana hela hana furaha, amepata hela hana furaha, alikuwa hana ndoa hana furaha, amepata ndoa hana furaha, mpaka na watoto hana furaha. Lakini kuna mtu ambaye ana hela, hana hivi vitu vyote, lakini ana furaha. Sababu ni nini? Mahali ambapo kuna laana hauwezi ukaona furaha. Inakunyima furaha kabisa. Huwezi ukawa na laana juu ya ndoa yako na ufurahie ndoa yako. Inaua hiyo furaha ya ndoa. Laana haiwezi kuwa juu ya huduma yako na ufurahie huduma. Utaifanya kwa manunguniko sana. Utaifanya kwa hali ambayo inakunyang'anya, yani hakuna raha kabisa. Laana haiwezi kukaa juu ya familia na ufurahii watoto, ufurahii mume wako, ufurahii chochote. That's why unaona kuna mtu ana vyote, ana kila kitu, gari nzuri, nyumba nzuri, watoto wazuri, hana furaha. Juu yake katika ulimwengu wa roho laana imemfunika. Ona hili andiko likusaidie kupata picha. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 17. Ilipoingia kwa hii familia, Mungu akasema kitambulisho chake ndio hiki. Na hiki kitabu ni cha mfano, ndio tunachokitumia. Anasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Matokeo, kwa uchungu utakula mazao yako siku zote za maisha yako. Kwa Kiingereza anasema in sorrow. Kuna furaha tena. So unafanya kazi lakini huna furaha. Unapambana kila eneo, hauna furaha. Angalia chanzo na sababu yako ya kulalamika kwa kila kitu. Laana haikupi nafasi ya kufurahia. Unaweza ukawa una fursa zote lakini huna furaha. Fursa zote unazo. Shawahi shangaa, huyu mtu ana kila kitu, vingine unavitamani ya kwamba Mungu hata ungenipa tu nusu ya maisha ya huyu mtu, lakini huyo bwana hana furaha at all. Laana haiwezi karuhusu uwe na furaha. Unaweza ukawa mchungaji na kwa njia fulani laana imeingia juu ya huduma yako, hauna furaha ya huduma. Una kanisa limejaa wachungaji, wengine wanaomba wawe na robo ya kanisa lako, we mwenyewe una furaha, ni kulalamika tu. Una biashara ambayo inakulipa tu vizuri mama, ambayo inakupa vizuri, maybe unaondoka kila asubuhi na ukirudi una 150,000 faida, lakini unalalamika kuzidi yule ambaye analala njaa. Somebody yuko mahala hana chochote, hana hata 10, lakini huyu jamaa ana furaha, unashangaa siri ni nini? Ukianza kutembea maisha ya baraka, matokeo yake ni kwamba yanakupa furaha. Ukiishi maisha ya laana, matokeo yake ni kwamba unaishi kwa huzuni. Nitakupa maandiko hapa katika kitabu cha Warumi sura ya 14 na mstari wa 17. Nilikwambia kuna falme mbili, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Ufalme wa Mungu unatumia baraka, na angalia matokeo ya baraka hapa. Hebu chunguza maisha yako. Umesoma, umepata vyeti vizuri, Mungu amekusaidia, umepata kazi nzuri, lakini haujawa na furaha. Sio kwamba huna chakula, sio kwamba huna mavazi, sio kwamba huna ndoa, lakini huna furaha. Ulishawahi jiuliza tatizo nini? Kuna kazi katika ulimwengu wa roho. Ona ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Sio hivyo vinavyosababisha ufalme wa Mungu, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. So mahali ambapo ufalme wa Mungu unatenda kazi ambayo ni baraka ya Mungu, matokeo yake ni kwamba watu wamechangamka, watu wana furaha. Utafurahia kwa mara ya kwanza, utawafurahia watoto wako. Ukitaka kujua mzazi, kuna laana imetembelea watoto wako, hakuna furaha ya hawa watoto. Ukitaka kujua laana inanyemelea ndoa yako, hauna furaha katika hii ndoa. Sio kwamba mme anakupiga, sio kwamba mme anakosa kukupa hela, sio kwamba umekosa vitu, lakini huna furaha tu. Sababu ya ugomvi wako hujui, sababu ya malumbano yako hujui. Nini sababu? Adui anakuvamia. Ndio sababu Biblia imeanza kwa kusema laana imeula ulimwengu, inakunyima furaha katika kila jambo. Mungu anataka ufurahie kazi ya mkono wako. Una kazi ndogo, mtaji wa shilingi 50,000 inakupa shilingi 10,000 kwa siku, una furaha. Very happy. Angalia Daudi, angalia Daudi uone ufalme wa Mungu. Yule kijana kakataliwa, baba yake hamtambui. Biblia inasema baba na mama walinizaa katika dhambi. Daudi maisha yamemsukuma, anaishi jangwani, anachunga kondoo. Yale maisha yanatosha kabisa kukufanya unungunike kila saa. Yale maisha yanatosha kabisa kukufanya ukwazike siku zote. Lakini Daudi alibeba baraka ya Mungu juu yake. Unajua alichofanya? Licha ya kwamba anachunga kondoo, alienda na kinubi. Jamaa yuko na kinubi kule. Zaburi zote mnazoziimba, mnazozisoma, hata yenye mmesoma leo, Daudi anaziandika akiwa kichakani. Ndugu zake wana kila kitu, hawana kitu, wana kila kitu, hawakuwa na furaha kama ya Daudi. Tofauti ni nini? Mmoja yupo juu ya baraka, mmoja yupo chini ya baraka, mwingine yupo chini ya laana. Nini kinachokufanya ulalamike? Uliomba sana Mungu akupe kazi, akakupa kazi. Kazi ndio hii. Umefika kwenye kazi, umegundua sio kazi inayokupa furaha. Umegundua kuna kitu hauna, bado unalalamika.
Kaomba sana Mungu akupe usafiri, amekupa usafiri. Kaomba sana Mungu nipe nyumba, Mungu akakupa nyumba, lakini hauna furaha at all. Mojawapo ya kitambulisho cha laana, anasema kwa huzuni utakula. So katika kufuta laana, angalia hii familia uliolewa ndani dada. Check it. Hii familia wana kila kitu. Daktari yumo, mwanasheria yumo, jaji yumo, mwanabiashara yumo. Lakini hii familia haina furaha kabisa. They have no peace completely. Pesa wanazo, lakini ni familia ya vikao kila siku, every day, ya kutatua mizozo, malumbano, manunguniko. Tatizo sio mme uliolewa kwake. Tatizo ni kuna laana hapa ambayo inatakikana ujue jinsi ya kuifuta, na ikishafutika, either ni wewe Mungu atakutumia kama mlango wa kuanza kupata furaha. Naona ukiwa na furaha katika jina la Yesu. Na kuombea furaha leo hii katika jina la Yesu. Wacha tusonge mbele kidogo. Namba 2. Laana namba 2 inafanya nini, pastor? Laana inasababisha kila kitu kiende kinyume na wewe. A curse causes everything to be against you. Kila kitu. Hebu cheki maisha yako, or cheki eneo ambalo unakaa, or cheki watu ambao unao. Una uwezo wa kupata picha ya laana. Ukishafika mahali yeyote unayekutana naye, chochote unachofanya, popote unapokwenda, mambo yanakuinukia tu, mambo yanakupiga tu. Hey, hebu jaribu kuretreat kidogo, jitoe kidogo, shughulika na laana. Moja wapo ya kazi ya laana ni kukutengenezea mazingira ya kila kitu kiwe kinyume na wewe. Kila kitu. Mara mingi ukiwa chini ya laana lazima utakwazika tu, lazima utakatishwa tamaa tu, kwa sababu kila kitu kipo kinyume na wewe. Everything. Hayo sio maisha ya Mungu, unajua. Yaani kila pigo lazima lipite kwako. Kila mtu lazima akudhulumu. Kila mtu lazima akukwaze. Kila jambo lazima likuletee shida. Kila mahala. Look, maisha yako yamevamiwa na laana. Ndio sababu Kristo alikupa mamlaka ya kuivunja. Laana haiombewi, laana inavunjwa na inafutwa. You don't pray for a curse, you break it. Sikiliza hili. Hauombei laana, unaitambua and then unaivunja na kuifuta. Huo ndio ushindi wako. So maisha ambayo kila kitu kipo kinyume na wewe, kila kitu. Mara huyu amekuinukia, mara hali hii imekuinukia, kila gonjwa, kila pigo, kila tatizo. Look, chunguza maisha yako, futa laana. Sio mapenzi ya Mungu kwako. Biblia inasema hivi, Mungu akiwa upande wetu. Sijui kama unalielewa hili andiko. Anasema Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume nasi? Nani? If God be on our side, who can be against us? Inamaanisha kibali cha Mungu ni ngao ambayo inakuzingira, maovu yapite, mabaya yapite, wabaya wapite. Angalia kila kitu, biashara shida, ndoa shida, afya shida, masomo shida, everything. Tatizo liko wapi? Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Who can be against us? Sasa hili andiko unalipeleka wapi katika maisha yako? Mungu anataka uwe na maisha ya utulivu kaka. Anajua vita vipo, anajua upinzani upo, lakini kuna maisha ambayo ni ya baraka, yanakuepusha na kila changamoto. Ndio sababu anasema Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume na sisi? Hebu nikuonyeshe maisha ya laana. Ona picha. Ona picha hapa, Mwanzo 3 mstari wa 18. Unaona maisha ya laana hapa? Anasema basi, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 18. Twende haraka kidogo. Ona laana hii inaendelea kumtafuna Abrahamu. Anasema michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, michongoma na miba. Yaani popote utakapokanyaga, lolote utakalofanya, chochote utakachojihusisha nacho kitakukatisha tamaa tu. Tatizo liko wapi hapa? Hapa huyu jamaa alihitaji very simple, ivunjwe hii. Hebu cheki maisha yako dada. Mbona wengine wametulia? Unaona kitu ambacho Daudi anasema hapa? Ona laana hapa. Zaburi ya Kutoka, twende kitabu cha Kutoka, Kutoka 33 mstari wa 19. Mungu anatamani uishi maisha ambayo yako chini ya baraka, na maisha ya baraka ndiyo haya. Kutoka sura ya 33 mstari wa 19. Anasema, akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu, nitapitisha wema wangu. So maisha ya baraka, Mungu anataka akupitishie wema wake. Unajua namaanisha nini hapa? Fika mahala ambapo una mwezi bila changamoto, mwaka bila haya mapigo ambayo ulizoea, hapo utajua kwamba unaishi maisha bila laana. You have a month, a year, hakuna haya mapigo haya. Lakini laana ikishakuwa mahala, panakuwa makazi pa matukio, makazi ya changamoto. Kila changamoto lazima ipite. Hii ambayo unaishi maisha ambayo kila ugonjwa lazima upite kwa nyumba yako, kila shutuma lazima ipite kwako, kila tatizo, kila changamoto, yale sio maisha ambayo Mungu amekupa. Daudi alisema katika Zaburi ya 23 mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata. Haya ndio maisha yako brother. Haya ndio maisha ambayo yanatakikana yawe katika kazi unazozifanya. Acha kuishi maisha ambayo umejishika mashavu kila saa, unajutia. Acha kuishi maisha ambayo umefinywa mahala kwa sababu ya matukio ambayo yametisha maisha yako. Nimetumwa na Mungu leo nikuombee ya kwamba kuanzia leo hii ule mzunguko uliozunguka maisha yako wa uovu unakatika leo hii katika jina la Yesu. Nisikiliza, hujaelewa. Nasema hivi, nimetumwa na Mungu hapa nije niambie mtu fulani, mzunguko wa uovu juu yako unakatika leo hii katika jina la Yesu. Laana ndio sababu ya kila kitu kuwa kinyume na wewe. Namba 3, tusonge kidogo. Laana hufanya nini pastor? Laana husababisha kuhangaika, kuteseka na ugumu dhidi yako. Inasababisha kuhangaika, kuteseka na ugumu dhidi yako. Nitasema kwa Kiingereza, a curse causes struggle, sweat, suffering and hardship against you. Naishi maisha ya kuhangaika sana. Bidii unayo lakini inarudisha kidogo sana. Ujuzi unao lakini unarudisha kidogo sana. Kila kitu ni ngumu, hard, hard, very hard for you. Kila kitu ni ngumu. Yale sio maisha ya Kristo. Nisikilize. Katika wokovu tunatumia hivi vitu vitatu, na hivi vitu vitatu vinarahisisha maisha yako. Cha kwanza tunatumia neema, grace. Grace inachukua mahali pa grease. Ukishaweka grace au neema ni kama umeweka grease kwenye chuma. So utawahi weka grease na usikie chi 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 chi. Smooth. Ndio maana ya neema ambayo Kristo alikupa, kuondoa ugumu. And then katika Ukristo tunatumia kibali. Maana ya kibali ni upendeleo. Vitu ambavyo haukudhania utaweza ukapata, unawezeshwa upate kwa urahisi. And then katika Ukristo tunatumia fadhili, mercy. Yaani unaishi maisha ambayo maadui zako walichonacho kwenye akili zao na kila ambacho unakuja kukipata ni vitu viwili tofauti. Wao walitegemea ufe, lakini unaishi. Wao walitegemea uangamie, lakini bado unashinda. Fadhili. Sasa laana inaondoa hizi tatu. Mahali pa neema, laana inaleta ugumu, hardship.
Mahali pa kibali, laana inaleta mikasa. Misfortune. And then mahali pa fadhili, laana inaleta ukatili. So unaona maisha ambayo mtu huyu ataishi baada ya laana, unaweza yaona ni maishaje? Hana neema, kila kitu ni kupambana. Sasa unaona maisha haya ni kama mwaka mmoja kwako. Kuna watu ambao naongea nao hapa, mwaka mmoja kwako ni kama miaka 10. It's like 10 years. Kufanya chochote katika maisha yako ni kwa hali ngumu sana. Look, hii yote ni kwa sababu ya laana. Angalia anachosema hapa. Angalia anachosema Mungu hapa. Mwanzo 3:19. Hii ndio kazi laana ilikuja kufanya. Nakupa picha yake. So don't entertain struggle. Acha kushabikia ugumu. Haya maisha hayatakikani yawe magumu. Sababu ya Yesu kufa ni nini? Alikuja ili akupe nafasi ya wewe kuwa na maisha ya neema, maisha ya kibali, maisha yaliyojaa msaada wa Mungu. So inakuwaje tena maisha yako yamekuwa very hard? Kulisha watoto shida, wewe mwenyewe kuvaa shida, kula tatizo, kusomesha shida. Look, kuna maisha ya baraka. Angalia hili, kwa jasho la uso wako utakula chakula. Unaona laana ilivyoingia? Imeondoa neema hapa. Ndio sababu wanasema from grace to grass. Anasema hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa jasho utakula. Hii alimhukumu kwa toiling, jasho, ugumu, kuhangaika, kila kitu, na mara mingi kukatishwa tamaa. Unapiga bidii sana lakini bado unakatishwa tamaa. Hayo ndio maisha. Ndio sababu nakuambia lazima uitambue. Sikubaliani na hiki. Mojawapo ya kazi ya laana ni kwamba inasababisha hali yako iwe ngumu. Hili halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Biblia inatuambia katika Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9, alikutoa katika hali hii. Yesu hakuja ili akuache pale, alikutoa katika hali ngumu. Anajua mahali ulipokuwa. So jaribu kubadilisha mtazamo wako. Ita hiki kitu vile kinavyohitajika kuitwa. Hauwezi kuendelea na maisha ambayo ni ya kung'ang'ana, maisha ya kuteseka, maisha ya kuhangaika, maisha ya kazi bila matokeo, kazi bila faida, ugumu wa kila kitu, kula look, retreat. Tambua, ona picha yako ndio hii. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Mungu anakuita wewe. Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake. Hatujaitwa kutangaza mateso. Bishop Edeba anasema we are not born again to suffer again. Tumeitwa ili tufurahie ushindi wake. Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyowaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Aliwaita kutoka kwa hiyo hali. Look, usiwe kama abiria ambaye unaingia katika gari na mzigo wako kichwani. Wanakuomba mzigo waweke kwa butu, nasema utapotea. Umekaa nao kwa kiti. Haileti maana. Kristo alikuokoa ili akusaidie maisha yako yawe mepesi, lakini lazima utambue amekuokoa kutoka kwa laana. Ivunje na uivute. Toa hii hali katika maisha yako. Fika mahala, look, nataka niombee watu fulani hapa. Fika mahala raundi hii, ikifika wakati wa ada, umelipa ada bila wewe kujua. Imefika wakati wa kodi, umeilipa bila kujua. Yaani kirahisi tu. Imefika mahala vitu fulani ambavyo vilikuwa vinakusumbua vimefunguka bila wewe kujua. Haya ndio maisha ambayo Yesu amekuitia, na ndio kitambulisho chako cha urokole. Hauwezi ukaishi maisha ambayo umekaza misuli kila saa. No, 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 saa. Laana inasababisha mateso, hali ngumu, inasababisha kuhangaika katika maisha yako. Nimalize na namba 4, then nisonge hatua nyingine, nitaendelea katika ibada ya pili.
Laana inakushusha. A curse demotes you. Wezi ukawa na laana ukapanda, utashuka. Utaanza kushuka kiroho, unashuka kiwango, unashuka kiuchumi, unashuka kimaisha. Kuna mahali ambapo unaweza ona laana na mtu akasonga mbele, unashuka. Nataka nikupe picha nzuri. Hivi unajua nyoka? Sikiliza, hebu niangalie tafadhali. Una habari ya kwamba mwanzoni nyoka alikuwa na miguu na alikuwa anatembea kama kawaida? Sidhani kama una habari hii. Nimefunzwa juzi kwenye somo hapa na nikaiona kweli. Nyoka alikuwa anatembea na miguu. Nyoka alikuwa anakula vizuri. Kwa anaweza ishi mahali pazuri, sio kuishi maisha anaishi. Siku laana iliingia, the day laana iliingia, alipofanya alichofanya, Mungu akamwambia, umefanya hiki, kuanzia sasa utatembea na tumbo. Maana yake miguu yako imekatika. Akasema na kuanzia sasa utakula mavumbi. Maana yake menu yako imebadilika. So alikuwa anaweza kuishi maisha ya utukufu tu, alikuwa anaishi maisha mazuri tu, alikuwa hana kero na mtu, alikuwa anaweza kula chakula kizuri tu. Nini namfanya kila mlo mmoja? Unajua nyoka akipata mbuzi na akammeza akamweka ndani, anaweza kaa naye miezi na miezi, yuko tu ndani, anaozea ndani. Ndio sababu mate yake ni sumu, kwa sababu lazima aishi maisha hayo, kutembea ili apite barabara, kazi. Alikuwa demoted. Kwa nini? Kwa sababu ya laana. Takupa ile andiko, hebu tulichunguze ili ujue chenye nasema hapa. Chunguze ili andiko ili ujue tunachokisema hapa. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 hadi 12. Acha nikuonyesha hapa. Utatembea kwenye tumbo lako. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote. Matokeo yake, mstari unaofuata, na kuliko hayawani wote walioko mwituni, kwa tumbo utakwenda. Kwa nini anamhukumu hivi? Inamaanisha hakuja anatembea kwa tumbo, alikuja anatembea kwa njia nyingine. Pale pale kapoteza miguu, maisha yameporomoka kwa sababu ya laana. Anasema kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula. Inamaanisha hakuwa anakula mavumbi, menu imebadilika. Nimebadilisha kabisa hali yako na nimebadilisha kiwango chako. Utatembea kwa tumbo siku zote za maisha yako. So mojawapo ya kazi ya laana inakudemote. Kishaanza kuona unaenda chini kaka, ulikuwa pale juu unaanza kwenda chini sana. Please tumia mamlaka uliopewa na Kristo. Anasema Kristo ametuokoa na laana ya torati. Mojawapo ya dalili ndio hii ya kwamba alo, unashuka kwa kiwango sio. Kuna hali ambayo inajitokeza katika ulimwengu wa roho, pambana nayo. Laana haiombewi, laana inavunjwa. Njia ambayo utarudisha maisha yako yaende kiwango ni stop it, break it, futa. Laana inakudemote, inakushusha chini. Na kwa ajili ya ibada hii, acha nisonge mbele kidogo. Pastor, nafuta namna gani laana? Taendelea hizi dalili zingine katika ibada ya pili. Nafutaje laana? What do I do? Fanye nini pastor? Kuna njia yoyote ambayo Biblia imenipa? Yes. Number one, una uwezo wa kufuta laana kwa kupokea uzima wa milele. Nitalifafanua vizuri, kwa sababu yupo ambaye ameshaupokea lakini bado ana laana. Laana inaweza ikafutwa na ikaondolewa kwa uzima wa milele. Unakumbuka ile andiko la Ufunuo Yohana 22 mstari wa 3, ambao Biblia inasema ya kwamba na laana haitakuwepo tena kwa sababu enzi na kiti cha mwana kondoo kitakuwa katikati yao. Maana ya uzima wa milele, uzima wa milele sio tukio la siku moja. No, nataka nikueleweshe vizuri. Nipatie Ufunuo Yohana sura ya 22 na mstari wa 3. Anasema wala hapata kuwa na laana yoyote tena. Kwa nini? Kiti cha enzi cha Mungu na mwana kondoo kitakuwemo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Kuna mambo mawili hapa. Cha kwanza, pokea uzima wa milele. Cha pili, imarisha ushirika wako na Mungu.
Imarisha uhusiano wako na Mungu. Laana inakufinyilia mahali ambapo kidogo tu umejikata kutoka kwa Mungu. Kidogo tu umejitegemea, adui amepata nafasi ya kuingiza hewa chafu. Sasa hapa anakuambia njia ambayo utakuwa salama, anasema ruhusu kiti cha enzi na cha mwana kondoo kiwe katikati yako. Hakikisha kwamba una mahusiano mazuri na Kristo, una mahusiano mazuri na Mungu. Hii ndio itakuepusha na hiki kitu. Usiruhusu kazi, vitu, mali vikuondoe katika shughuli yako na Mungu. Hapana. Nataka nikupe andiko lingine la kukaza kidogo. Angalia kitabu cha Malaki. Malaki sura ya 4 mstari wa 5 hadi 6. Anatuonyesha jinsi ya kutoka katika maisha ya laana. Rudisha mahusiano yako na Mungu. Rudi kwenye nafasi yako na Mungu. Once upo katika nafasi yako na Mungu, baraka itakaa juu yako. Na kwa sababu baraka iko juu yako, jasho litaondoka, ugumu utakatika, mapigo yatagoma, kwa sababu una nafasi yako katika Bwana. Angalia hili andiko. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Songa mbele. Naye ataigeuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. So kuna marejesho ambayo Mungu anataka uyafanye dada. Rudi katika nafasi yako. Acha uzima wa milele utiririke ndani yako. Rudi katika muunganiko wako na Kristo. Njoo kwenye nafasi yako ya neno. Njoo kwenye nafasi yako ya imani. Rejea kwenye nafasi yako ya maombi. Vitu vingi vitakata. Mawingu mingi yanayokupiga ni kwa sababu umetolewa katika nafasi yako. Ukiangalia hapa, Adam alitolewa kwenye nafasi yake. Nafasi yake ya ushirika na Mungu ilikata immediately, laana ikaingia. Hivi vyote ambavyo tunaongea ni kwa sababu mtu kajikata na Mungu. Na ndio sababu Malaki anasema nitarudisha roho ya Eliya. Itarudisha moyo wa baba na mwana. Itarudisha moyo wa mwana kwa baba. And then laana haitakuwepo. Hebu chunguza maisha yako. That's why kuna familia ambazo unachohitaji ni kuwashuhudia tu habari za Kristo. Mweleze tu habari za Kristo, mmoja na mwingine adondoke na mkubali Bwana. Wanaporudi katika ushirika, and then wasaidie waje katika nafasi zao na Mungu. And then wingu la uovu linakata. Matatizo yaliyokuwepo yanakatika. Hali ngumu aliyokuwa nayo inaanza kukata, mlango unafunguka. Naona mlango wako ukifunguka katika jina la Yesu. Namba 2. Jinsi gani nitaifuta laana, pastor? Jifundishe kumfanyia Mungu dhabihu kwa ajili ya kazi yake. Make sacrifices to God for his kingdom. Husika na ufalme wa Mungu. Husika nao. Husika na kila jambo la Mungu. Kuwa na mzigo na chochote ambacho kinamuhusu Mungu. Ndio njia moja ya wewe kujikata na laana. Naona laana hii ya kukushusha, laana hii ya kufanya kila kitu kiwe kigumu, laana hii ya mashambulizi. Jihusishe na mambo ya Mungu. Get involved. Wakati Nuhu alitoka kwenye safina, kitu cha kwanza kabisa Biblia inasema akamfanyia Bwana dhabihu, kuja na sadaka na dhabihu yake. Biblia inasema Mungu akanusa moshi, akanusa kitu kizuri. Mungu akasema sitalaani tena inji kwa ajili yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi 21. Jihusishe na kinachomuhusu Mungu. Husika katika kumpa Mungu furaha. Kuwa mtu ambaye umefanyika bomba kwa cha Mungu kwa njia zote. Nina kitabu niliandika jinsi ya kuwa, cha utumishi, na nikakuonyesha aina za utumishi. Unaweza tumika kiroho, unaweza tumika kimwili, unaweza tumika kifedha, unaweza tumika mbele za Mungu. Tumika kiroho, ombea kazi ya Mungu. Tumika kifedha, support kazi ya Mungu. Husika katika kuiendeleza kazi ya Mungu. Tumika kimwili, physically, husika na nyumba ya Mungu wako. Ndio njia moja ya kudhibiti laana juu yako. Unaona anachosema hapa? Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, You see, kuna madhabahu ambao unatakikana umjengee Bwana. Ni madhabahu yanayohusika na ufalme wake. Umeishi maisha ambayo ni wewe, watoto wako na mke wako. And that's why unaona inafika kiwango mambo yanagoma kabisa kwako. Vitu vinagoma. Mungu haoni faida anayoipata kutoka kwako. Umeona ile andiko ambalo tulisoma kwa Petro? Alisema alituita kutoka nuruni, kizani, ili tuonyeshe sifa zake. Kwa Kiingereza anasema he called us out of darkness to show forth his praise. So tumeokolewa kwa sababu, tunabarikiwa kwa sababu, tunainuliwa kwa sababu, tunatiwa mafuta kwa sababu. Now sababu hii ukiitunza ndio inayoweka laana mbele na wewe, mbali na wewe. Dada, rudi katika nafasi yako na Mungu. Rudi katika kiwango ambacho ulikuwa na kusukumwa na kuchangamka na vitu vya Mungu. Anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Angalia matokeo. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. You see, fika mahala ridhisha moyo wa Mungu. Huwezi ishi haya maisha kama wewe. Unahitaji Mungu akushike mkono. Unganika naye. Huwezi ishi maisha haya, budget yote ni wewe, mahitaji yote ni wewe, mipango yote ni wewe. Mpe Mungu nafasi. Katika kidogo anachokupa, hakikisha unakitumia katika ufalme wake. Husika. Anasema Mungu akajiridhisha, ikamridhisha Mungu. Bwana akasema moyoni, sio kwa kinywa, moyoni. Yaani sio bla bla. Hili ni Mungu anakuazia, sita ilaani inji tena baada ya hayo. Kuna kitu kwa Kiingereza ukiangalia andika anasema never again. Msukume Mungu mpaka aseme never again. Msukume. Sukuma Mungu mpaka afike mahala aseme sitawahi tena. Anajutia. Inafikaje hapo? Kwa sababu huyu mtu amemchochea moyo wa Bwana. Kaka, katika haya maisha pata kura ya Mungu na utapata kura za hao watu wengine wote. Just get the vote of God. Hauna faida ikiwa watu maelfu wanakupigia makofi, wanakushangilia na Mungu anahuzunika na wewe. Unaona hapa kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 23 anasema ulaaniwe Merozi. Alisema malaika wa Bwana. Huyu ni malaika ametoka mbinguni kumchapa na laana, na kwamba ulaaniwe Merozi, ili halitawahi kuwa jina lako katika jina la Yesu. Alisema malaika wa Bwana, walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana, kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Hawakuhusika kabisa, hawakuhusika kabisa. In fact, walitafuta jinsi ya kumsema. Mungu akasema ni sawa, nitatatua ya kwangu. Akishamaliza kutatua akageuka, akatuma malaika akasema, weka kivuli juu yao, walaaniwe kwa uchungu. Husika na cha Mungu. Naifuta namna gani laana, pastor? Laana inafutwa kupitia nabii, a prophet. Nitaeleza nabii ni nani. Mtumishi wa Mungu aliyetiwa mafuta na aliyebeba neno la Mungu. Kama ninavyoongea, fungua moyo wako usaidiwe. Laana inafutwa kupitia nabii, by a prophet. Kaa chini ya mchungaji, fungua moyo wako akubariki. Kaa chini ya mchungaji, ruhusu akufundishe. Kaa chini ya mchungaji, kubali akutamkie, na akitamka pokea kwa kusema amen. Lazima uwe na kanisa na uwe na mchungaji, brother. Acha maisha ya kitalii. Huwezi kutoka kwa laana kwa utalii. Hapana, tulia mahala. Sit somewhere. Ona ili andiko, kitabu cha Hosea sura ya 12 mstari wa 13. Hosea 12 na mstari wa 13. Kwenye hizi familia ulizo ndani, unganisha hao watu na mchungaji. Connect them to God. Kuna mahali ambapo naenda nyumbani kijijini. Anytime ninapoenda nyumbani, sijawahi enda nyumbani na nikae tu. Nikienda nyumbani nikipata fursa naenda kutafuta nafsi, nikiwapata namwambia na kutafutia mchungaji. So naenda baadhi ya marafiki zangu namwambia njoo, huyu kijana naomba mchunge. Namuunganisha na mchungaji.
Kufungua mlango ili awatoe. Na nina wengi tu ambao nimeona maisha yao yamesimama. Unaona anachosema? Kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri. You see, laana ni kama Misri yako, hautatoka mwenyewe tu hivi. Unahitaji ushikwe mkono. Kuna mawakala ambao Mungu amewatia mafuta. Na nina furaha kusimama hapa niseme mimi ni mmoja wao. Na leo hii unatoka katika Misri yako katika jina la Yesu. Nasema unatoka katika hiyo Misri katika jina la Yesu. Kuna mawakala anasema kwa nabii Mungu alitoa Israeli kutoka katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Waliweka kikomo hiki kitu kisirudi tena. Naona Mungu akikuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Mwisho, una uwezo wa kufuta laana kupitia hekima. You can neutralize a curse by wisdom. Nimekuambia jenga mahusiano yako na Mungu. Nimekuambia husika na ufalme wa Mungu. And then nimekuambia fika mahala, ondoa laana kupitia hekima. Hekima ni nini, pastor? Hekima ni uwezo wa kulitendea neno la Mungu kazi. Ability to apply the word of God. Acha tu kuwa mshirika au Mkristo ambaye unasali. Jenga uwezo wa kuliweka neno la Mungu katika matendo. Once utaanza kufika mahala Biblia ni kama katiba yako ambayo unaitumia kuongoza hatua zako, laana inakatika ghafla. Umeingia katika mji fulani, weka neno la Mungu kama kiwango chako. Let God's word be your standard. Na utashangaa katikati ya giza wewe unaangaza. Katikati ya wagonjwa wewe una afya. Jifundishe hekima. Biblia inaongea kuhusu neno la Mungu. Anasema katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi 27. Nitasimamia hapo. Angalia hii. Laana ina uwezo wa kutegwa nyara. So najua umefundishwa vunja, omba, na hicho ndio unasubiri. Hicho ni cha mwisho. Lakini laana ina uwezo wa kuondoka kwa kutembea kwa hekima. Kwa Kiingereza anasema wisdom is a weapon of defense. Anasema wisdom is better than the weapons of war. Hekima ni bora kuliko silaha au zana za vita. Hekima ni nini? Uwezo wa kulitendea neno la Mungu kazi. Unaona ile andiko? Basi kila asikiayo haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili, a wise man. Hilo neno akili kwa tafsiri nyingine ni a wise man, mtu mwenye hekima. Ana nini? Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Una uhakika kwa kwamba unatoka hapo. Matokeo yake kwa nyumba juu ya mwamba. Hebu endelea. Unaona hapa anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile. Now nataka uangalie ile andiko kwa umakini. Mapigo haya haya yanayompiga huyu ni yale yale atakayompiga yule mwingine, lakini matokeo yao tofauti. So usije ukasema oh, huyu ana bahati. Hakuna bahati nasibu katika ufalme. Katika ufalme hatuendi na bahati nasibu, tunaenda na hekima ya Mungu. Anasema mvua ikapiga isianguke, kwa maana misingi yake imekwaa juu ya mwamba. Lakini angalia mstari wa 26. Ona hapa. Na kila asikiae hayo maneno asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Misingi yao tofauti hao. Huyu amejenga juu ya mwamba kwa sababu gani? Analifanyia neno kazi. Huyu amejenga juu ya mchanga, amejenga juu ya pesa, amejenga juu ya vyeti, amejenga juu ya sura, amejenga juu ya fursa. Mchanga huo. Huyu ameanza sufuri, hana kitu, hana chochote, lakini ameijenga juu ya neno la Mungu. Ona matokeo, mvua ikanyesha. Mvua hiyo hiyo ambayo ilinyesha kwa tajiri imenyesha kwa huyu pia. Anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile. Vile vile zilivyoipiga ile nyingine ndio zilizopiga hii. Lakini anasema zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Shawaiona unafanya kitu fulani watu wanakiongea kweli, kimekuwa kituko, kila mtu anakisema. Angalia mahali ulipokuwa umejenga maisha yako. Check where you had built it.
Huwezi ukajenga huduma yako kwa neno na ukaanguka kwa kishindo hivi, neno litakushikilia. And then namba 5, tusonge mbele sasa. Hii ni ibada ya kwanza hawajapata. Laana hufanya nini pastor? Laana inakuzingira, surrounds you. Kwa Kiingereza, a curse puts you under siege. Inakuzingira, inafunga mlango wote wa kutoka na wa kukwepa. Sijui kama umeshawahi jikuta katika hali hizi. Upo katika hali hujui ufanye nini, hujui utokeje. Laana inakuzingira, hauna pa kukimbilia. Popote unapokwenda shida, lolote unalofanya tatizo, chochote unachosema makosa. Laana inakuzingira. It's a siege over you. Ukiangalia kushoto shida, ukiangalia kulia shida, ukiangalia mbele shida, nyuma shida. Kwa nini? Laana inaziba mlango wa kukwepa. Katika Kumbukumbu la Torati 28:19 alisema kitu kuhusu laana, inakupa picha yake. Anasema utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Yaani kila kona tatizo. Cast in the going out, cast in the coming in. Yaani hauna pa kukwepa. Ukidhani unatoka ndio unaingia ndani, inakuzingira. Angalia hali iliyokuzingira, haswa hali ambayo imekuzingira kwa muda mrefu. Acha kuiombea, vunja laana yake. Break the curse. Haiwezekani uingie katika somebody, naongea na wewe hapo, umeingia katika hali fulani ya kiuchumi, umeshindwa kutoka kabisa. Completely umeshindwa kutoka. Haijalishi wakupe hela ngapi, imekata. Haijalishi usaidike kiasi gani, imekata. That's why unaona ulikuwa na madeni kabla hujaajiriwa, umeajiriwa bado na madeni. Kwa sababu gani? Hii sio hali. Laana inakuzingira, inaziba milango yote ili usitoke. Daudi analiongelea katika Zaburi ya 118 mstari wa 10 hadi 12. Anasema mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. You see, hauwezi ukakataa kitu ambacho hujui. Daudi anasema walinizunguka, they have put me under siege, nikawakatalia mbali. Anasema walinizunguka, na walinizunguka kwa jina la Bwana niliwakatalia mbali. Jamaa anapambana kwa sababu hali inataka kumweka katika mviringo. Anasema walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Daudi anasema walijaribu kunizunguka kama nyuki, nikasema siwapi nafasi hapa, nakataa. Waliondoka kama moto, kwa jina la Bwana niliwakatalia mbali. Leo hii utaikataa katika jina la Yesu. Shetani hatawahi fungua mlango wa watumwa wake. Anasema aliyoufanya ulimwengu ukiwa. Huyu ni shetani huyu. Akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. So usidhani ya kwamba mlango utapatikana tu, lazimisha. Jichochee. Kuna matokeo ambayo unatakana ulazimishe, sikubaliani nao. Ndio sababu Daudi anasema nikawakatalia kwa jina la Bwana. Nilikataa ya kwamba hii hali haiwezi ikaning'ang'ania hivi. Laana inakuzingira. Ukishafika mahali hapa unaumwa, hapa unadaiwa, hapa umetishiwa kazini, huku nyuma kuna kingine, nyumbani kijijini kuna kingine, hiyo umezingirwa. That is a siege. Namba 6, laana hufanya nini pastor? Laana inakufanya mtumwa wa watumwa, a servant of servants. Kwa njia nyingine unakuwa slave. Laana inatamani ikufanye mtumwa wa watumwa. Maana yake umechanganyikiwa. Maana yake umeshindwa kuinuka. Maana yake kila wakati una uhitaji na kufanya uwe mtumwa wa watumwa. Always confused. Yaani kila wakati unaonekana kama hauna ramani. Hiyo ndio kazi ya laana. Kila wakati inakuweka katika kiwango cha uhitaji haujawahi kuwa nacho. Kila wakati inakufanya umeshindwa kabisa kuinuka. Chochote ukijaribu unaporomoka. Hiyo ni kazi ya laana. Alipomlaani Nuhu mtoto wake, alimwambia Bwana, utakuwa mtumwa wa watumwa.
Servant of servants. Hautawahi kuwa na cha kwako. Hautawahi inuka. Hautawahi toka katika hali ulio nayo. Utaonekana umechanganyikiwa masaa yote. Kubali laana ivunjwe ndio utoke. Kubali laana ivunjwe ndio uinuke. Nataka uione katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 25. Yesu alikufa ili tutawale na yeye, sio tutumikishwe, sio tuwe watumwa, sio ubaki mavumbini, hapana. Kitabu cha Mwanzo 9:25, ona kazi ya laana. Akasema na alaaniwe Kanaani. Matokeo hiyo laana, ona kazi yake, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Ona anachosema hapa, na aulaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Mtumwa wa ndugu zake. And then mwisho. Laana inakuzuia usiwahi imarika. You can never be established. Huwezi ukawa na laana na ukaimarika. Unachezea mavumbini masaa yote. Mavumbini masaa yote. Laana. Angalia Samueli. Umuinua mnyonge kutoka mavumbini. Kwa sababu mnyonge hatainuka mwenyewe. Lazima Mungu amsaidie. Kwa sababu kuna kitu kinamgandamiza mavumbini. Anataka kuishi kama nyoka. Huyu anayekuvuta mavumbini ndiye amelaaniwa yale mavumbi. Na anataka we njoo tule na wewe. Mimi nililazimishwa na wewe, njoo tukule na wewe. Anamuinua mnyonge. So Mungu anabidi aingilie kati. Ingiza Mungu katika maisha yako ili akutoe katika mavumbini. Unaona anachosema? Humpandisha muhitaji kutoka jaani ili awaketishe pamoja na wakuu. Kuna nafasi yako katika wakuu ipo. Katika ndege hawajawahi andika hii ni ya hii kiti ni cha fulani au cha kabila fulani. Hata wewe unaweza ingia ndani. Mahali palipoinuka hawajaweka ni mahali fulani ya mtu fulani. Hata wewe unaweza. You can. Ndio kazi ya laana. Ione hapa katika Biblia Mwanzo 4 mstari wa 11 hadi 12. Unaona hiki? Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Wacha tuone matokeo hiyo laana. Iliyofumbua kinywa chake ikupokee. Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Huyu ni Kaini huyu. Ona matokeo ya laana. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Unaona laana? Anasema sio kwamba itakuzuia kulima, lima lakini upate mazao. Anasema utakuwa mtoro. Hilo neno mtoro kwa Kiingereza ni vagabond, huna makazi. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Laana imekunyima kabisa, hauna utulivu, hauna kitu unaweza sema hiki ni cha kwangu. Hauna kitu unaweza jitambulisha nacho na kwamba hiki ndio nilichofanya. Muamini Mungu leo hii, ili jamvi linaenda kuondolewa kwako. Mungu anakupa makao katika jina la Yesu. Mungu atakupa kazi ya uhakika katika jina la Yesu. Biashara ya uhakika katika jina la Yesu. Wateja wa uhakika katika jina la Yesu. Navunjaje pastor? Nafutaje laana? Jinsi ya kuifuta. Nitakupa vitatu nilivyoshiriki kwa ibada ya kwanza, and then nitakupa vya kwako katika ibada ya pili. Hao naifutaje? Umeitambua, umejua dalili zake, umeiona katika familia, katika kazi yako, katika maisha yako binafsi. Naifuta namna gani? Njia ya kwanza tulisema unafuta laana kupitia uzima wa milele. Jenga ushirika wako na Mungu. Kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Hauwezi ukawa rafiki ya Mungu na adui akaweka mizigo yake kwako. Jenga ushirika na Mungu. Have a relationship with God. Tibua uzima wa milele kila siku kutoka kwa Kristo hadi kwako. Hakikisha kila siku una muunganiko ulio hai na Bwana. Unajua alichosema katika kitabu cha Malaki? Kama unataka laana iondoke, alisema nitarudisha moyo wa baba na mtoto. Nitarudisha. Malaki sura ya 4 mstari wa 5 hadi 6. Unaona vile laana inatolewa hapa? Nitaurudisha moyo wa baba na mwana. Mungu anatamani moyo wako na yeye mshikamane. Naye hapa anasema na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Kazi ambayo Yesu amebaki nayo, ambayo Roho Mtakatifu anaifanya, anatamani moyo wako umwelekee Baba. Ufike mahala ambapo Mungu ndio sanamu peke yake ulionayo. God is your idol. Yeye ndio unayemuona asubuhi, mchana, jioni.
Neno la Mungu likuvutie. Uwepo wa Mungu ukufurahishe. Angalia uone anachosema. Iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Mradi wamemrudia baba na baba amewarudia, laana imehama, haipo. Rudi kwa Mungu. Namba 2, natokaje katika laana? Naiondoaje laana, pastor? How? Una uwezo wa kuondoa laana kupitia dhabihu. Tengeneza dhabihu au sadaka ya kujenga ufalme wa Mungu. Jitoe wewe kama sadaka. Toa sadaka, fanyika sadaka ya kujenga ufalme wa Mungu. Njia ambayo Mungu atakutoa kwa laana, fanyika sadaka ya kujenga ufalme wa Mungu. Acha kukaa kwa nyumba ya Mungu kama shabiki. Husika na ufalme wa Mungu. Husika katika uvunaji wa nafsi. Husika na maendeleo ya nyumba ya Mungu. Husika na kazi za nyumba ya Mungu. Tumika dada, tumika. Chochote wanachofanya kwa nyumba ya Mungu haushughuliki nacho. Nisikilize, usidhani unajisaidia, unajigandamiza zaidi. Angalia kitabu cha Waamuzi. Hawa ndugu hawakutaka kuhusika. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 23. Hawakutaka kuhusika kabisa na kazi ya Mungu. Mungu akasema walaaniwe kwa uchungu. Walaaniwe kwa uchungu. Waamuzi, Judges sura ya 5 na mstari wa 23. Anasema ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana. Malaika mwenyewe alikuja kumlaani huyu Merozi. Sijui Merozi ni mtu ama ni mji, sielewi vizuri hapa. Ni mji. Malaika amekuja straight kusema ni hivi, nyinyi mnakaa hapa kwa ustarehe hivi. Malaika akasema mlaaniwe Merozi. Alisema malaika wa Bwana, walaanini kwa uchungu wenyeji wake. Kwa nini? Kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Kwa sababu tu ya kuassume vitu vya Mungu. Haushughuliki na nafsi, haushughuliki na miradi, haushughuliki na chochote, hautumiki, haufanyi chochote, upo upo tu. Nisikilize, hayo maisha hawezi yakakutoa kwa laana. Changamkia ufalme wa Mungu. Support. Una uwezo wa kuvunja laana. Namba 3, nitaenda straight kwenye somo. Una uwezo wa kuvunja laana kupitia upako, anointing. Tafuta upako, nitakuonyesha upako unatoka wapi. Jikite katika maisha ya kuongozwa na Roho. Jitoe katika kuongozwa na Roho wa Mungu. Be led by the Spirit of God. Upako ndio unaovunja nira, na upako anaouongea hapa sio upako wa chupa. Anaongea kuhusu neema inayotoka kwa ushirika wako na Roho Mtakatifu. Jifundishe kumsikia Roho wa Bwana. Msikilize. Jifundishe kunyenyekea chini ya Roho wa Bwana. Kuna vitu anakukataza, viache. Leave them. Tamani kuongozwa naye. Ukiongozwa naye lazima maisha yake yatakuwa sawa. Isaya sura ya 10 na mstari wa 27. Nira haivunjwi na maombi. Nira haivunjwi na kitu kingine. Nira inavunjwa na upako. Na upako unaletwa na Roho wa Bwana. Jenga maisha yako na Roho. Hakikisha umejazwa Roho Mtakatifu. Unanena kwa lugha. And then husisha Roho wa Mungu katika maisha yako. Jifundishe kumsikia. Heshimu dhamiri yako. Ukisikia dhamiri na kukataza ya kwamba usifanye kitu fulani, stop it. Acha kufanya. Msikilize ni nini cha kufanya. Jifundishe kufanya vitu ukifuata sauti ya ndani. Sikiliza kwanza kabla hujafanya. Ndio njia ya kupata upako. Omba sana kwa lugha mara kwa mara, ukiitisha msaada wa Roho Mtakatifu akusaidie. Unaona anachosema? Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kunaye Roho Mtakatifu anayetaka kutie mafuta. Dumu katika uwepo wake, mwabudu katika lugha, jiachie mbele zake, ruhusu akuongoze. Anasema wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hawa ndio wana wa Mungu. So laana ina uwezo wa kuvunjwa. Acha Roho wa Mungu akuonyeshe cha kufanya. Na mwisho kabisa nimesema katika ibada ya kwanza, una uwezo wa kuondoa laana kwa hekima. Tumia hekima. Hekima ni nini, pastor?
Uwezo wa kulitumia neno la Mungu. Uwezo wako wa kulitumia neno la Mungu ndio inaitwa hekima. Husisha hekima katika biashara. Acha kufanya biashara na ujanja janja. Hebu jaribu kuweka neno la Mungu katika matendo. Ni afadhali usome maandiko mawili na uyatii badala usome Biblia nzima na usiifanye. Maandiko mawili uliyoyatii yatakupa matokeo makubwa zaidi tu. Hebu jikite katika hekima. Unaona ili andiko katika kitabu cha Mathayo, tumalize na hilo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi 26. Inakuonyesha nafasi ya hekima. Hekima ni uwezo wa kulitendea neno la Mungu kazi. Unachosoma kiweke katika matendo. Unaweza kutumia hekima. Unaona ili andiko? Kila asikiaye haya maneno yangu na huyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili au mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Jenga maisha yako kwa neno, kwa kusikia na kufanya. Acha kujenga maisha yako juu ya vitu, juu ya watu. Anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke. Unaona vitu ambavyo vinajaribu kukupiga, pepo, mvua, ambazo zinavuma kwako, lakini neno la Mungu linakuimarisha. Lakini angalia huyu mwingine. Hebu tuende mstari wa 26. Hali hiyo hiyo ambayo inapiga mwingine na kupiga wewe, lakini kuna kitu cha kukuzuia. Anasema na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Sasa ukiangalia ile andiko unaona kile kile kilichopiga yule mwingine ndio kinampiga huyu. Anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kinachoangusha hawa ni nini? Msingi wao. Huyu yupo kwenye msingi wa vitu, amejiweka kwa msingi wa vitu, anafuata sana vitu. Huyu amejiweka kwa msingi wa neno, anafanya kila ambacho Biblia inasema afanye. Matokeo yake, mapigo hayo hayo yanayopiga wote yanapokuja, neno la Mungu linamuimarisha. Hekima ya Mungu ina uwezo wa kuondoa laana kwako. So neno ndio hili la Mungu nimekupa. Tamani utoke katika ibada hii bila laana. Na sio tu utoke kwa ibada hii bila laana, toka hapa kama wakala wa Mungu wa kwenda kwa